Mpendwa mtazamaji, leo tarehe 18 ya mwezi wa 9, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Luka sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 10. Ni habari njema ambayo inamzungumzia akida mmoja ambaye yeye alikuwa ni askari wa cheo cha juu katika serikali ya Kirumi, na akapata majanga ya kuuguliwa na mwanaye. Akiwa katika upagani wake huo na katika cheo cha juu, alihangaika sana kijana wake asipone. Ndipo akatuma wazee wamwendee Yesu akiomba Yesu aje amponye kijana wake. Wazee wanamwendea Yesu, wanamwambia anastahili, ni mtu mwema, analipenda taifa letu, ametujengea sinagogi. Huyu bwana anatufundisha kitu kimoja kikubwa sana. Nyakati za mafanikio yako, fanya kitu kwa ajili ya jamii, isaidie jamii. Kitu hicho ambacho unachokifanya, mara nyingine pia unaweza ukawa si ukipendi au si muamini sana wa kitu kama hicho, kwa sababu kinagusa jamii. Fanya, ni akiba yako katika siku za mbeleni ambazo kuna vitu vingine ambavyo huna uwezo navyo vitakuja kwako katika familia yako. Jamii hii uliyoitendea wema itasimama ikutetee, kama hao wazee wanaenda kumwambia Yesu anastahili. Je, katika nyakati zako za mafanikio umefanya kitu gani ambacho watu utakavyokuwa huwezi watamwambia Yesu anastahili? Yesu anaenda kumponya. Huyu bwana alitambua wazi kabisa kwamba mimi si msafi katika swala zima la nyumba yangu. Akatambua kwamba nina cheo kikubwa katika mambo ya kijeshi. Vile ninavyotoa amri kwa vijana wangu, nikiwaambia nyuma geuka, wanageuka, nikiwaambia tembea, wanatembea. Amri hizo ninazozitoa, akaamini kabisa kwamba Yesu ana uwezo mkubwa zaidi kuliko yeye. Anasema, E Yesu, sistahili uingie katika nyumba yangu, lakini kwa mamlaka uliyokuwa nayo sema neno moja tu, mtumwa wangu atapona. Yesu anashangaa, anasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Fundisho: mara nyingi sana watu tunaosali kanisani, muda mwingi tupo kwenye makanisa, tunajitolea, huwa tunajiona kabisa kwamba tuna imani kubwa sana kwa Yesu kuliko wale watu wengine ambao hawaji kanisani kusali. Toa dharau wale watu ambao wako busy katika mambo ya ulinzi wa nchi na kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakaa vizuri, wana imani kubwa sana na Mwenyezi Mungu kuliko sisi tunaokesha makanisani. Kwa napenda sana baadhi ya watu wanasema kwamba watu ambao katika mambo ya ulinzi wanasema Mwenyezi Mungu ni Mungu wa majeshi, wanasema kwamba Mungu ni Mungu wao. Yule bwana ambaye alikuwa ni askari mkubwa alitambua kwamba Mungu ni Mungu wao, ni Bwana Mungu wa majeshi. Anasema tamka neno moja tu, mtumwa wangu atapona. Na Yesu akatamka ile neno na yule mtumwa akapona. Na ni maneno hayo hayo ambayo kila siku kabla hatujampokea Yesu Ekaristi tunatamka, E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Tunatamka maneno ambayo yalikuwa ni ya mtu mpagani, ingawa katika upagani wake alikuwa na imani kubwa kwa Yesu. Uweze kuwa na imani kubwa kwa Yesu kuliko vile unavyovifanya. Fanya kitu kimoja kikubwa sana kwa ajili ya jamii, na Mwenyezi Mungu atajibu maombi yako, atakuponya vile ulivyojitoa kwa ajili ya watu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.